Ni nyungu ya maangamizi. Tukawa tumeshataja dawa zote zinazoingia mle, si ndio? Baada ya hapo zoezi litakalofuata ni ukaguzi. Hatua itakayofuata. Sawa? Sehemu A hapo. Tumalizie sehemu A twende tukamalizie sehemu B. Hatua inayofuata baada ya hapo ni ukaguzi. Uhakiki. Uhakiki. Baada ya uhakiki,
Uhakiki wa nini?
uhakiki wa pepo shari.
Baada ya nyungu, si ndio?
Baada ya nyungu. Uhakiki wa pepo shari. Uhakiki wa pepo shari. Baada ya uhakiki,
Mulki na sanama.
Mulki. Kusafisha mwili kutumia mulki au sanama. Baada ya kusafisha mwili kutumia mulki au sanama, kinachofuata kinga, kufunga mwili. Kufunga mwili, kinga. Sasa hapa ningependa tukaichambua hii mpaka mwisho kwenye mifumo ya kinga, alafu baada ya hapo twende kwenye sehemu B kule tukamalizie zile nyota. Hapa tufunge kabisa.
Nyota ziko sehemu B.
Halo. Salama. Nisubiri kidogo mjumbe, niko kipindini. Kinga mwili. Sasa twende kwenye ufafanuzi wa aina za kinga. Aina za kinga na matumizi yake. Kinga ya mti mmoja. Kinga ya miti miwili. Kinga ya miti mitatu.
Kinga ya mti mmoja, kinga ya miti miwili na kinga ya miti mitatu. Kinga ya mti mmoja. Kinga ya mti mmoja, viambata ni vifuatavyo: ndugali, ubani mashtaka, kizimba. Kizimba. Hapa tutakuja, hapa panahitaji darasa refu sana, lakini naomba tuandike hivi, na hata hapa tutapaacha hivi hivi, maswali na majibu yatakuja kwenye kikao cha ndani. Sawa? Hapa.
Ngehema.
Kwenye mfumo wa hiki kizimba hiki. Kwa hiyo tuandike hivyo hivyo.
Ulezi umetolewa dokta?
Na
Ulezi
ulezi sijauandika hapa.
umeondolewa? Hamna. Nipo.
Namba 1 hiyo. Huko juu umemaliza?
Nyanya kama kawaida. Miaka tatu. Dokta, malizia kabisa na mafuta ya nyanya hapo, maana watu wanauliza.
Mafuta ya nyonyo, kimiminika.
Kumiminika mafuta ya nyanya.
Kimiminika nyonyo.
Hiyo ni kweli. Au mwanamke au mwanamke aliyoachika mara tatu, ama nywele za mwanamke mwenye kivuli cha kukataliwa.
Mwilini umemaliza?
Nywele zinajia.
Sasa mimi nitakuwa nakuuliza wewe. Ukiniambia tayari umemaliza, ujue wengine wote wameshamaliza.
Ndio baba kinyonga.
Ndugali, kinga ya miti miwili, ndugali.
Mlugala, mashtaka, nyonyo, kizimba.
Dokta, hapo na ulezi tunaingia pia au?
Hapana.
Hapo ulezi unaingia.
Kinga ya miti mitatu. Kinga ya miti mitatu. Ndugali, mlugala, msonihia, nyonyo, damu. Damu ya kuku mwekundu.
Jogoo, jogoo, jogoo.
Kuku mwekundu, mwekundu au mweusi. Jogoo.
Wewe anti. Wewe vipi wewe?
Mikono migumu.
Kizimba. Kizimba ni mafuta. Sasa hapa kwenye mafuta tutaelimishana baadaye mifumo yake. Kizimba mafuta. Andika tu hivyo hivyo. Huku si tumeshamaliza? Mwidini.
Ndio sita sio?
Dawa sita.
Sita. A, B, C, D mpaka F. Tumemaliza nani ya tatu eh? Si ndio? Haya, mfumo wa mpaka kinga tumeuona huo. Twende kwenye section B tukamalizie mfumo wa nyota, sio?
Mwalimu samahani,
Aha.
ufafanuzi unatoka wa kinga za kuchanja.
Ndio.
Je, kinga za pete na ufafanuzi wake, sababu unakutana na maswali kwa mteja, kwa maana kwamba kinga daraja la kwanza inakuwaje, ya saba inakuwaje, ya 12 inakuwaje?
Nilipendelea sana zoezi nani mafundisho ya pete yakawa na kipindi chake. Tukawa tunazungumzia pete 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 tu mpaka mwisho zote 12.
Okay.
Nafikiri itakuwa nzuri. Sehemu B tulibakiza sehemu ya dawa zinazochanganywa kwenye kivuli cha kuzimwa, si ndio? Dawa zinazochanganywa kwenye kivuli cha kuzimwa. Mwinula. Mwinula.
Au kwenye mwinulo hapo huwa kama mwinulo ukikosekana huwa inatumika dawa nyingine.
Kwenye mwinula mbadala. Ngoja tumalize hapa. Mwinula namba 2 baruti. Panganati namba 3. Msalasi namba 4. Namba 5 msaka au mwavi. Hapa au mwezia.
Na hapo kwenye baruti hamna mbadala.
Wapi kwenye baruti hakuna mbadala. Hapa kwenye nani, kwenye kivuli cha kukataliwa hatukukimaliza siku ile eti.
Hatujaanza kabisa.
Dawa zake
Hazijaanza.
Hatujaanza kabisa.
hatujaanza kabisa. Haya, hiyo tumefafanua ilikuwa ni nini? Kivuli cha Cha kuzimwa.
Zimwa.
Haya, twende kwenye kivuli cha kukataliwa. Hapa tayari.
Dokta, ningeomba hiyo sehemu B si tuzipange venye zinafaa kufuatana katika tiba.
Sehemu B. Mnazipanga kwa sababu
Hizi vivuli
tulishazisoma wiki iliyopita ile.
Tulizisoma.
Kinachofuata sasa hivi ni kuondoa nuksi.
Kinachofuata saa hizi ni nuksi. Hatukuizungumzia pia.
Hatujagusa kabisa sasa.
Nuksi kwanza ndio kivuli.
Tulitaja
Tulisema tunaanza nuksi alafu ndio kivuli cha kukataliwa.
Nuksi ndio kivuli, alafu ndio
kuna kuinua kivuli, kuna kuondosha nusu, vile tulikuwa tumesoma.
Haya. Dawa zinazotumika kuondosha nuksi. Habati nuksi. Maji bahari. Mdokteri. Mwezia. Chumvi ya mawe. Paliposalia
Tunakwenda sasa kwa kivuli cha kukataliwa.
Kivuli cha kukataliwa.
Dawa zinazotumika kwenye kivuli cha kukataliwa. Herbert Nux, Mwezia, Mdaula au Mkaria, Asari mbichi, kizimba cha ubongo wa njiwa dume na njiwa jike weupe. Haya, nafikiri mfumo tumeukamilisha. Sehemu B ndipo palipokuwa pamebakia katika wiki iliyopita ile.
Kufunga nyota.
Funga nyota, kuwasha nyota, baraka, nyungu ya ushindi, nyungu ya baraka.
Kufunga nyota. Bado tuko kwenye sehemu B eh?
Isome vizuri.
D.
Mshumaa au mishumaa?
Mshumaa.
Mshumaa mmoja.
Mshumaa mmoja mweusi. Mshumaa mmoja mweusi. Mlugala, ndugari, nyonyo, mkuua. Mshumaa mmoja mweupe. Sahani nyeupe, sarafu nyeupe, mlama, itinginya, mkanya, mwezia, Mdaula, tarasimu, kimiminika, panganati, picha, maji. Kufunga nyota, kuwasha nyota. Kinachofuata?
Mungu ya Baba.
Hapana.
Kuna baraka na kuna uongo. Sasa hapo mwalimu, kuna ufafanuzi kwa kidogo. Sababu kwenye kufunga nyota kuna dawa ambazo zinakuwepo kwenye sahani na kuna dawa ambazo zinawekwa kwenye sufuria. Nadhani kwenye kufunga pia kuna kusokota. Kwenye kuwasha nyota kuna dawa ambazo zinakuwa kwenye sufuria na kuna dawa ambazo zinahusika.
Wasiliana na huyo 18. Ndio mwenye meza, nataka uongee na mwenye ana gari yake, mwenye gari. Uongee na mwenye gari, umuelekeze sehemu ya kupeleka meza. Kwa mpigie, ipige. Ulikuwa unasemaje?
Ufafanuzi.
Kwamba
Kwenye kufunga nyota kuna dawa ambazo zinawekwa kwenye sufuria na kwenye sahani. Na kuna kusokota pia.
Kuna dawa za kusokota na dawa za kuweka kwenye sahani, kwenye maji yani.
Dawa zinazotumika kuweka kwenye maji ni dawa zilizotajwa hapo.
Na hizo zote zinatumika kusokota.
Sawa? Mchanganyo wote huo, na ile ya kusokota pia tumia ile ile iliyoorodheshwa hapo. Zote. Kwa hiyo unagawa mafungu yako mangapi? Matatu kwenye dawa hiyo hiyo.
Kuna hizo zilizotajwa.
Dawa ya kusokota, dawa ya kwenye sahani na ndio itakayoingia kwenye maji.
Na dawa kwenye maji.
Ni hiyo hiyo. Yaani mchanganyo huo huo.
Sawa, shikamoo.
Haya, kinachofuata ni nini?
Kuna kazi hapa, ngoja nimalizie nitakupigia.
Baraka.
Kuna kazi hapo namalizia na kupigia.
Baraka, eh?
Baraka ya kuchanja au nyundo ya baraka.
Baraka ya kuchanja au nyungu ya baraka. Hapa nikizungumza kwamba dawa zote za mvuto, kuna mtu ambaye hajui dawa zote zile za mvuto. Ngweshi, eh?
Ngweshi au mvuto.
Asari mbichi. Asari mbichi, nyuki wadogo au wakubwa. Haya, hatua inayofuata ni nyungu ya ushindi, sio?
Ndio.
Mtindwa Nzagamba. Namba 2 Nkanya. ABC. Itinginya.
Haya, kwa leo tutaishia hapo. Kipindi chetu cha dakika 49 tutaishia hapo. Next week tutaendelea na hatua zingine.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.